Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 26 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Extra na gazeti la Spoti Uelekeo, lipo gazeti la Champion, gazeti la Majira, pasipo kulisahau hili gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Mtanzania, gazeti la Tanzania Yetu, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze kuziangazia habari hizi kwa kuweza kulitazama gazeti la michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Che Malone pamoja na Inoki Nonga Baka, lakini kwa mbali unamwona Yao Yao pamoja na wachezaji wengine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema Simba ina kitu, Mgunda aibuka try again atoa neno. Simba ina kitu, Mgunda aibuka try again atoa neno. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hapa kwenye habari ambayo inahusu Mgunda kuibuka, inaelezwa kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kuanza mazungumzo na aliyekuwa kocha mkuu wa msaidizi na kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club kwa miaka kadhaa hapo nyuma, na unaambiwa yupo tayari kuweza kurejea kuwa kocha msaidizi tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni kutokana na matamanio lakini pia maoni ya mashabiki ambao mara zote wamekuwa wakiyatoa, na uongozi wa Simba tayari umekwisha kuwasikiliza na unawafanyia kazi hayo maoni. Kwa hiyo muda wote tutaweza kutegemea kuona kocha Robertinho akiweza kufanya tena kwa mara nyingine tena na kazi na Juma Mgunda katika benchi lake la ufundi. Kutoka ukurasa 9, ukurasa 7 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yao Yao arejea Yanga Sport Club, Gamondi afunguka katika ukurasa 9, ukurasa 10 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Karume Boys ya pania Zanzibar, huku timu ya chungu za gadi ya wagofu, huku timu Mbiriza ya Noga Pemba na Twiga inafuata rekodi za Chamanzi katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Boss United yapewa ujanja huku Europa ligi ratiba leo hii ambako Liverpool anashuka dimbani kuweza kupiga na Torres majira saa 4 kamili za usiku katika uwanja Anfield. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Jean Raphael Bocco, lakini kwa mbali naona wachezaji wa kikosi cha timu ya Al Ahly katika mchezo wa hapo juzi, na habari hii inasema Robertinho Al Ahly wametupa darasa. Robertinho afunguka, Al Ahly wameweza kutupa darasa Simba Sport Club. Mabosi wataka sasa Simba iheshimiwe kutokana na kile kiwango ambacho wameweza kukionyesha, lakini pia ushindani ambao wameweza kuionyesha timu ambayo inaaminika kwamba ndo majandi wa Afrika. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi afunguka kibarua cha mabeki, Gamondi afunguka kibarua cha mabeki, huku Arteta Ahofia jeraha la Jesus katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport na nikileka kando hili gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Miguel Gamondi, lakini pia yupo Ahmad Ali ambaye ni msemaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, pamoja na Stephane Aziz Ki mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inasema kocha wa Yanga Gamondi azipigia hesabu kali pointi za Simba. Kocha wa Yanga Gamondi azipigia hesabu kali pointi za Simba katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yapagawa na Aziz Ki, Simba Sport Club yapagawa na Aziz Ki, huku Ahmed Ali afunguka Simba ni timu kubwa, hivyo iweze kuheshimiwa. Aweza kuzungumzia swala la Juma Mgunda kuweza kurejea katika kikosi chao, kukiwepo na tetesi, lakini pia fukufuku kutoka kwa mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakihitaji kumwona Pep Guardiola mnene wa Tanga aweze kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Afunguka Mgunda bado yupo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swala la muda, huenda basi muda wote wakaweza kupokea habari njema kutoka kwa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 9 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Tanzania yaichapa Tabora United goli 1-0. Ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki ufunguo, mchezaji hatari ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye ameweza kufungwa hat-trick katika kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi. Na habari hii inasema baada ya hat-trick ya Aziz Ki atabiriwa kiatu, baada ya hat-trick ya Aziz Ki atabiriwa sasa kiatu, na huku Mikel Arteta aingia hofu juu ya jeraha la Gabriel Jesus. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Jadon Sancho winga wa Manchester United anavutiwa na klabu ya Premier League, ripoti zinasema, huku Simba Sport Club yafunguka kwamba sasa hivi wanawekeza nguvu katika michuano ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Wafunguka safari yao, lakini pia wasema wameweza kupata ufanisi pamoja na mafunzo makubwa katika michuano hiyo ya AFL ambayo wamekwisha kuaga. Katika ukurasa 9, ukurasa 21, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Stephane Aziz Ki ufunguo, na habari hii imeweza kuandikwa kunako hili gazeti la Majira ambalo inasema kocha Singida Big Stars atuma salamu Yanga Sport Club. Kocha Singida Big Stars atuma salamu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, sema mitambo yake imeweza kutestiwa na ipo tayari kuweza kutoa ushindani katika mchezo unaofuata wa NBC Premier League ambako Yanga Afrika wataikaribisha Singida katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Ijumaa majira ya saa 12:15 ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando habari hiyo, habari nyingine katika gazeti la Majira inasema Twiga Stars Botswana hapatoshi leo hii Chamazi, huku Simba tua da kuiwinda Ihefu. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema si mmeona Robertinho ataka Simba iogopwe, si mmeona Robertinho afunguka na kuweza kuwataka Simba iweze kuogopwa. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Spoti Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia, tutashirikiana na Zambia lakini si AFCON 2024, huku Arteta aingiwa hofu kuumia kwa Jesus Jovic, Aongoza Jugat kuichapa Lakers ya NBA, huku kushuhudia ndonga za ulingo wa moto ni buku 10 tu katika ukurasa 23 wa gazeti la Spoti Tanzania Leo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Tanzania afikisha alama 11 ligi kuu Tanzania bara, ukurasa 23 wa gazeti la Spoti Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Spoti Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikionyesha Haaland, lakini pia kuna Juma ambaye ni mwana FA ambaye ni naibu waziri wa sanaa na michezo, na habari hii inasema filamu ya Tanzania ziendelee kuweza kufanya vizuri kimataifa, huku Jurgen Klopp amzungumzia Darwin Núñez na Man City kuweka rekodi ya 100 kunako ligi ya England, huku Simba Sport Club wasema nguvu kubwa kuweza kuwekeza katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na klabu bingwa Young Africa waipa onyo Singida Big Stars kuweza kuhakikisha kwamba katika mchezo unaofuata basi moja kwa moja anaenda kuchukua alama tatu kuweza kujikita katika msimamo mzuri kwenye ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia kupunguza masharti ya visa kwa Wazambia. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi inaandika baada ya kususa kiutendaji, baada ya kusuasua kiutendaji mashirika 19 kufumuliwa. Baada ya kusuasua kiutendaji mashirika 19 yafumuliwa, mchakato wa kuweza kuvunja ya baki 7 yaiva. Ncheru athibitisha kuweza kukamilisha mazungumzo na vigogo wake na Mtumbo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Akana kuweza kuzaa na binti yake akosa watu wa kuweza kumdhamini. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sintofahamu walipo hawa wanafunzi. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika siri ya ongezeko la hoteli kampuni za utalii yatajwa. Ni habari nyingine katika gazeti hili inasema kesi ya wanawake wa bilionea Msuya, niliwapa mgao wa mali ndugu wa Msuya. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi. Na nikileka kando sasa gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari picha hapa ikionyesha jinsi ambavyo vidonda vya tumbo vimeweza kusumbua wengi, na habari hii inasema vitishio la vidonda vipya vya tumbo, tishio jipya la vidonda vya tumbo, mabingwa Mloganzila wafichua vyakula hatarishi. Habari hii inaendelea katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari hii imeweza kuandikwa kwa kuweza kusema vidonda katika utumbo mdogo Dandaldi, lakini pia wameweza kuonesha utumbo lisilokuwa na shida, lakini pia wameweza kuonesha tumbo ambalo lina shida, na wameweza kuainisha vyakula ambavyo ukila basi moja kwa moja vinaweza kukusababishia uweze kupata vidonda vya tumbo. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa wa 8. Ripoti ya kamati ya PM ya baini watu 10 mtandao wa toroshaji wa fedha katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zambia yakaribisha Tanzania ubia wa kilimo. Zambia yaikaribisha Tanzania katika ubia wa kilimo, huku katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe likiandika Dr. Mwinyi atoa miezi 3 kwa wafanyabiashara wasilipe kodi. Dr. Mwinyi atoa miezi 3 kwa wafanyabiashara wasilipe kodi. Huku katika ukurasa 7 mke wa bilionea Msuya hakuwa na ugomvi na wifi zake aliyeuawa. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa 19 inaandika UN mashambulizi ya Israel na Gaza yanakiuka sheria. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa 23 gazeti la Nipashe linaandika Robertino Al Ahly wametupa darasa. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Belgam Fiti Kuivaa baka katika ukurasa 7, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nikileka kando sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, wao wakikwambia gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na habari hii inasema funga kazi leo Dar es Salaam, ni mapokezi ya katibu wa itikadi ya uenezi ndugu Paul Makonda, ofisi ndogo za CCM Lumumba, baada ya machinga wajane kwa pamoja waahidi kuweza kujitokeza kwa wingi katika mapokezi hao. Kongole kwa Rais Dr. Samia, amejua kuweza kukosha mioyo ya wanachama wa CCM katika ukurasa 7. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtandao wa wapigaji fedha baini ripoti tume ya waziri mkuu, huku habari nyingine inasema hazina kubwa za nguzo asili zagunduliwa hifadhi ya taifa Ruaha, huku TARURA zazinganisha Ruangwa na Liwale katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali unamuona Paul Makonda pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Rais Samia atoa auoni wa Zambia kuingia Tanzania, huku kivumbi ukaribisho wa Paul Makonda leo hii ni mapokezi katika ofisi ndogo za CCM Lumumba Dar es Salaam. Wakereketwa watoa neno kwa upinzani msiyemtaka kaja katika ukurasa 23 ya gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nguzo asili zana za kale zagundulika hifadhi ya Ruaha. Nguzo asili na zana za kale zagundulika katika hifadhi ya Ruaha. TANAPA yajipanga kuweza kulifanya zao jipya la utalii katika hifadhi hiyo kutokana na eneo hilo kuwa na viashiria vya kukidhi vigezo kuwa geopark, huku watafiti mbalimbali wa miamba, udongo pamoja na mali zake za ndani na nje ya nchi kualikwa ili kuweza kubaini na kuweza kupata taarifa sahihi za mali za kale ambazo zipo hapo. Endapo itakidhi vigezo vya kuwa geopark, itakuwa ni ya tatu barani Afrika, itafanya hifadhi hiyo iweze kutambulika zaidi duniani. Katika ukurasa 23, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti ya ubadhirifu wa Kigoma Ujiji hatua kwa waziri mkuu katika ukurasa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TCRA yaendelea kuweza kutoa elimu usalama mtandao, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika ziara huko nchini Zambia, na habari hii inasema Rais Samia Hichilema waandika ukurasa mpya wa kubaliana na kuweza kuendelea katika ushirikiano wa kuweza kuondoa vikwazo vya kibiashara, sekta binafsi zitakuwa za kutosha kalamu serikali. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tume ya Majaliwa ya baini mtandao upigaji wa fedha, matokeo ya awali ya baini milioni 10 washiriki wafikishwa mahakamani wakati wowote, na wawekezaji wa madini nchini waahidiwa mazingira rafiki. Huku wa Tanzania wizara ya uvuvi yashauriwa kuwa na ubunifu na makala maalum kamati na kamari kwa watoto ni sawa na kuweza kutumia dawa za kulevya. Na Israel yazidisha mashambulizi ya mabomu katika mji wa Gaza. NMB yawezesha wakulima Tabora kulipwa fidia kwa wakati, huku ACT Wazalendo yataka tembo wadhibitiwe katika ukurasa Majira ukurasa 9, ukurasa 12 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo.
Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na Rais wa Zambia, na habari hii inasema hotuba ya viwango Samia awakosha wabunge Zambia, siku za usafiri bila visa kuongezwa, hati sita za sainiwa ujenzi wa mpaka. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM da kumpokea Makonda leo hii, tume ya fichua upigaji wa mamilioni Kigoma na Ujiji, matokeo ya baini 10 kufikishwa kizimbani, huku serikali kuwekeza utafiti wa madini ya Samia, huku nguzo za asili za gundulika hifadhi ya Ruaha, uwekezaji bandari ya Dar na ajira milioni 8 za Samia. Katika ukurasa 9 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda ambaye alishawahi kuhudumu kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na sasa hivi anarudi kama katibu mwenezi wa chama cha CCM. Na habari hii inasema mapokezi ya Makonda leo hii da kusimama kwa muda, wa machinga mama lishe bodaboda wa mshukuru Rais Samia, kamati kuu ya CCM kumrudisha Makonda, wasisitiza mtetezi wa wanyonge amerudi. Katika ukurasa wa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tume ya Waziri Mkuu yabaini mtandao wa ulaji fedha, huku serikali kuboresha zaidi mazingira ya wachimbaji madini nchini. Katika ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hazina ya nguzo asili ya gundulika hifadhi ya Ruaha. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TARURA waunganisha wananchi Ruangwa na Liwale. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe habari nyingine katika gazeti hili inasema tume ya waziri mkuu yabaini mtandao wa ulaji fedha. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kuboresha zaidi mazingira ya wachimbaji madini nchini. Katika ukurasa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuungana nasi, usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment kila kitu ambacho kinaendelea katika channel hii. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema huu ndo mwisho na tamati ya dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko. Sauti ya hekima, sauti ya busara ndiyo ambayo ilikuwa ikiunguruma kwenye vipaza vya Sanga TV. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na kazi njema. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.